Kwanza ni kushukuru kocha Ali Kamwe, viongozi waandamizi wa timu ya waandishi wa habari wa michezo. Niwashukuru sana kwanza kwa kuitikia wito, kwa sababu ilikuwa very short notice. Nafikiri tulikuwa kwenye ile mechi yetu ya beach soccer kati ya Tanzania na Burundi tulipokutana, likaamka wazo la kwamba vipi tutamuenzi Rais Magufuli sisi kama watu wa familia ya michezo. Wazo hili likawa develop, tukasema basi tucheze mechi, timu yenu ya waandishi wa habari wa michezo pamoja na sisi kama familia ya GSM na marafiki. Kwa hivyo leo imekuwa ni siku ya furaha kwa sababu tumeweza kutimiza yale ambayo tulikuwa tumeyapanga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumeweza kushiriki kwa pamoja kama familia na michezo katika kumwenzi na sisi aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, nachukua fursa hii pia katika kuongeza hamasa kwenye timu ya waandishi wa habari kukabidhi mipira mitatu ambayo ndio hii kwa kiongozi ambaye ndio rais wa timu.
Unamshangaa rais?
Mmiliki, huyu mmiliki wa timu sasa.
Ahmed Amiliki.
Mwenyekiti, huyo mwenyekiti wa timu.
Huyu yule mzee alosemaga na hati ya Jangwani ndio huyu.
Almansuri huyo.
Basi kwa pamoja nani nayo shikilia hapo, shikilia mpira mmoja.
Usinishike mkono maskini. Kamera iko wapi?
Ahmed umecheza?
Hapana, mmiliki acheze.
Umecheza? Amiliki acheze. Sawa. Basi Ali Kamwe. Ali Kamwe kocha.
Njoo malizia jukumu lako la mwisho.
Unaitwa afu uko mbali.
Najua Ali katika hali ya kawaida sijui sisi katika maamuzi magumu huwa tunafanya maamuzi magumu. Timu haiwezi kufungwa saba mwalimu akawa yule yule.
Hayo tuachie sisi. Hayo tuachie sisi.
Kama amefanya sabu mwalimu na hilo afanye yeye.
Kwa maneno hayo kaka wewe haupo tena.
Sawa. Otherwise tunawashukuru sana jamani. Asanteni sana.
Shukrani.
Nafikiri huu unaweza kuwa mwendelezo, siku nyingine tutafanya kitu kingine kikubwa, si ndivyo jamani? Asanteni sana.
Mtazamaji wa BOIPLUS TV, mchezo kati ya waandishi wa habari za michezo dhidi ya marafiki wa GSM umemalizika, ambao ulikuwepo ni kwa ajili ya kumuenzi hayati John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefariki kama wiki mbili ambazo zimepita. Na katika mchezo huu tumeona waandishi wa habari za michezo wakipoteza kwa kipigo cha magoli 6-2, lakini ni miongoni mwa mchezo ambao ilikuwa mizuri sana kwa sababu tumeona wachezaji ambao ni waandishi wa habari nguli kabisa ambao karibia wote walikuwepo hapa, na marafiki kama mwenyewe Engineer Hersi ameonyesha uwezo mkubwa sana katika mchezo wa leo, na pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga goli katika mechi ya leo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri, na mimi nadhani kwa jinsi mechi ilivyochezwa ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu nadhani lengo letu ambalo tumelileta hapa limefanikiwa. Jina langu ni Bakari Kagoma, nyuma ya kamera Jumanne Makame.